Wakati wa kupitisha bajeti tuliwaambia Watanzania, tena mimi ndo nilibeba dhamana ya kusema on your behalf ndani ya bunge, nikawatangazia umma wa Tanzania, taasisi zangu hizi ikiwemo Uongozi Institute itafanya 1, 2, 3, 4. Bunge tunaomba mkasimu fedha ili tukafanye kazi. Bila kusita bunge wakakasimu fedha hiyo na wakatupatia. Na sasa tunatakiwa kujipima tunapoelekea nusu mwaka. Je, tumefanikiwa? Tumeanza kutembea katika ahadi ambazo tuliwaahidi wananchi? Kwa hiyo na nyie kozi zenu mzitengeneze kimkakati. Tusaidieni kuanza kuwa improve some of our leaders kwenda kwenye mwelekeo wa mpango wetu wa maendeleo na mikakati ya taifa ya kulivusha ili taifa kiuchumi. Na nimewaambia kuna hiyo sekta kama ya utalii ya nini, hebu wapelekeni na kwenye hizo sekta nyingine, masuala ya IT, hizo artificial intelligence, mnaweza mkaamua kutengeneza tailor-made course hapa kama mambo ya IT kwenye zile areas ambazo sisi nadhani tunazihitaji zaidi.
Competition tulionayo kubwa ni quality. Sisi tunahakikisha kwamba hata kama watataka kwenda kwingine watarudi kwetu. Na imeshatokea mashirika mengi wanaenda kufanyia mafunzo huko nje, baadaye wanasema ukitaka bwana vizuri nenda Uongozi. Wakija kwetu hawatoki tena. Sasa hivi demand ukifika inatuzidi nguvu. Huo ndio ukweli, demand inatuzidi nguvu, ni kubwa sana. Na sio peke yake, imetusaidia kwa sababu program ambazo huwa tunaendesha kwa fedha ya serikali kwa bajeti yetu sasa hivi wanalipia. Hizi taasisi nyingi zinalipia, zinakava gharama. Lakini vile vile tunachokifanya ni kwamba tunahakikisha kwamba gharama zisiwe juu ili wasivutiwe kwenda nje ya hapa. Kwa hiyo tunajaribu kuweka gharama chini sana na kupata watu wazuri ili mafunzo mazuri.
Mimi na management pale ofisini kwangu tumedhamiria kuzipitia taasisi zote. Tujifunze tu mwenendo wetu kwenye utekelezaji wa bajeti kama nilivyosema pale awali. Kilichonifurahisha ambacho mmekifanyia kazi kwa haraka ni kukamilisha mfuko wa Faida. Faida Fund kwa kweli hapo mmeitendea haki sana sana kazi hiyo. Mmeanza vizuri na tumeona hapa, tumeshuhudia tayari watu wameanza kujiunga na Faida Fund yetu, na tayari kuna fedha imeshaingia karibu milioni 300 na kitu tayari zimeshaingia, lakini taasisi za umma nyingine nazo ziko kwenye mchakato wa kujiunga na tumeshafanya maandalizi ya kuzindua Faida Fund. Mwezi wa kwanza tutaizindua. Kwa hiyo kwa kweli tuendelee sasa kuhamasisha. Hapo niwaombe tuendelee kuhamasisha.
Tayari tumepata wawekezaji zaidi ya 2000 waliojiandikisha kwenye mfuko, na katika hao 500 wameanza kuwekeza na wameshawekeza shilingi milioni 314. Kwa jinsi hii mifuko ilivyo, mheshimiwa, ni kwamba wale wawekezaji wadogo wadogo wale mwanzoni huwa hawawekezi pesa nyingi kwa sababu ya confidence. Confidence ikishapatikana kutoka kwa wawekezaji wakubwa, basi mfuko unaanza kukua kwa kasi. Sasa tunachoendelea nacho sasa, tayari tumesha wasiliana na wawekezaji wakubwa PSSF, WCF, ZSSF ya Zanzibar, CRDB, NSSF na NHIF. Hawa wamethibitisha kwamba watashiriki kwa kuwekeza kabla ya tarehe 30.
Kazi iendelee.